A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah. Sallallahu alayka ya ibna Rasulillah. Ma khaba man tamassaka bikum wa amina man laja waltaja ilaykum. Faya laitana ya laitana kunna ma'akum sadati fanafuza wallahi fawzan azima. Tabkika aini, tabkika aini, la liajli mathubatin, lakinnama aini liajlika bakiya. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabih, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha ma'as sabirin. Wa qala aidan, inna Allaha yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Usiku huu ni usiku wa 10, ni usiku wa Ashura, ni usiku wa huzuni, ni usiku wa majonzi, ni usiku wa kumbukumbu ya kuumiza nyoyo na kuumiza kope za macho kutokana na wingi wa kulia. Leo wamekusanyika kote ulimwenguni wapenzi wa Aba Abdillah alayhi salam kumkumbuka na kukumbuka yale yaliyojiri katika siku ya Ashura katika ardhi ya Karbala. Tukiendelea na mazungumzo yetu haya, ni kwamba kawaida kuna ada ambazo huwa zipo katika kuadhimisha hizi siku. Kuna thakafa ambazo zipo tofauti tofauti. Kuna thakafa ya Wairani, kuna thakafa ya Waarabu, ya kwamba siku hizi wana taratibu na ratiba maalumu ya kuzikumbuka na kuzitaja na kuziadhimisha. Na alhamdulillah wameanza miaka mingi. Sisi alhamdulillah Waswahili tumeingia kwenye kundi hili na tumefikia kuwa tuna thakafa ya Kiswahili ya Imam Hussein alayhi salam, na inabidi tuwe na ratiba na taratibu ambazo tunazitumia katika uendeshaji wa majalisi yetu, na iwe ni thakafa kiasi kwamba tufikie kuifanya iwe ni madrasa ya Imam Hussein, yani kwamba mtu anayetaka kuwa khatibu, anayetaka kuwa radud wa Imam Hussein awe na mafunzo maalum anapatiwa na taratibu maalum katika sehemu zote kwa lugha ya Kiswahili, akawa anaweza kwa njia moja, kwa nidhamu moja, kwa thakafa moja awe akiendesha mambo haya. Thakafa ya Kiarabu ni kwamba siku ya leo huwa ni siku ya mwanawe Imam Hussein ambaye ni Abdullah Ar-Radhi'. Wameichagua na wakaiainisha kwamba hii ndio siku ambayo tutakuwa tukimzungumza, na siku nyinginezo kila siku kuna mtu maalumu ambaye huwekwa, na kuna tofautiana baina ya siku au ratiba na taratibu zile za Wairani na Waarabu, na hata pia tukisema pia Wahindi. Kwa upande wa Fursi, siku ya leo ni siku ya Imam Hussein. Sasa tunafaa kuifanya iwe ni thakafa, maadamu tumeamua tuwe ni wapenzi wa Imam Hussein na tunamkumbuka Imam Hussein, Inabidi tuchague mojawapo, ima tufate Waarabu au tuwafate wa Irani, au tutengeze ratiba yetu ambayo tutakuwa tukiitumia. Kwa vikao hivi naona ni kana kwamba tunapata taratibu ya Kiirani, kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya, kwa Kiarabu ingekuwa ni siku ya Ali Asghar au Abdullah Ar-Radhi', lakini naona tayari ishatangulia, tushaifanya, tushamkumbuka. Kwa hivyo tukisema tufate Kiarabu itakuwa tunakariri siku hiyo. Kwa hivyo inabidi tufatana na ratiba, tuifanye ni siku ya Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo leo tutazungumza kuhusu Imam Hussein, tumkumbuke insha Allah taala. Mazungumzo yetu kuhusu Imam Hussein, nukta ni nyingi sana za kuzungumza kuhusu Imam Hussein. Mimi naona nizungumzie kuhusu subira, sabrul Imam, subira ya Imam Hussein ilikuwaje? Subira ni kitu ambacho tunajua sote, yani mtu akiambiwa subira tunaamini ya kwamba tunafahamu maana ya subira, hata ingawa lakini tukielezea kwa undani zaidi ni bora zaidi tuweze kufahamu. Huenda ikawa vile tunavyofahamu sio vile ilivyo. Subira hasa ni nini? Subira ni sifa ya nafsi, sio sifa ya kiwiliwili, ni sifa ya nafsi, yani kwamba ni katika sifat akhlaqia, ni katika sifat za fadhila, fadhailun nafs, kwa sababu nafsi ina fadhail na kuna radhail, kuna sifa nzuri na kuna sifa mbaya ambazo zinatokana kwa matendo. Nafsi inachuma ile sifa, inajipamba kwa ile sifa ya kwamba inakuwa ni yenye subira au yenye ukarimu au yenye ushujaa. Ama sifa nyinginezo ambazo za kiwiliwili, kuna neno kama vile al-intidhar. Al-intidhari ni kitendo ambacho kinahusu zaidi kiwiliwili. Al-intidhar yani kungoja. Mtu anapongoja kiwiliwili chake lazima kiwe kimetulia, kinasubiri, kinangojea kitu fulani. Tofauti na subira. Subira mtu aweza akawa anatembea, aweza akawa na harakati, lakini yuko katika hali ya subira. Lakini ngojea au intidhar huwa inataka utulivu katika jambo lile, kulisubiri, kulingojea lije, yani halijafika, wewe unakaa katika hali ile, hutoki katika ile hali yako mpaka kile kitu. Lakini na hata ingawa pia intidhar pia ndani yake kuna subira, lazima uwe na subira ndio uweze kufanya intidhar. Subira hii katika maisha ni lazima tuwe nayo, tunaihitajia, na hakuna mtu ambaye aweza kusema ya kwamba yeye hawezi kufanya subira. Kuna subira, wakati mwingine mtu hulazimika kuwa na subira katika jambo fulani. Huwezi kufanya lolote ila tu ni kusubiri, la sivyo utafanya, ukikosa kufanya subira utakuwa utapatwa na madhara na balaa kwa ajili ya kutofanya. Tutakuja kuelewa vizuri zaidi ndio tuweze kutofautisha, kuelewa subira. Mtu anapokosa kufanya subira huwa anafanya nini? Tunaona aya Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubira. Inna Allaha yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, ya kwamba Mwenyezi Mungu huwalipa wenye subira malipo bila hesabu. Nukta muhimu, kuna tutakapoingia peponi au huko siku ya kiyama kutakuwa na watu aina tatu. Kuna mtu ambaye ataingia bighairi hisab, yani hatafanyiwa hesabu, yani hatakuwa na faili ya kuhesabiwa mambo yake. Kuna mwingine atafanyiwa hisaba ni yasira, atafanyiwa wepesi katika hesabu yake, yani akiingia, kama mlivyosikia kisa cha Ayatollah Burujurdi kile kilichotolewa na ustadhi hapa, kwamba kulikuwa na safu mbili, Imam Hussein hapa ndio anawafanyia mahudamu hesabu, wanapita kwa haraka, na Imam Jaafar as-Sadiq alikuwa akiwafanyia hawa wengine ambao ni mafukaha, lakini walikuwa akiwekwa pale sana, wakihesabiwa kila kitu, kila nukta na sababu na nini na nia yake. Sasa wale walikuwa wakifanyiwa nini? Hisaba ni asira upande huu, na hiki kikundi kingine hisaban asira. Sasa watu wenye subira huko peponi malipo yao yatakuwa ni mepesi, Watafanyiwa mambo haraka haraka. Tukirudi kwenye riwaya ambazo zinazungumzia sasa mazungumzo yetu kiujumla, ndio niweke unwani tuelewe, ni kwamba tunazungumza kuhusu nini subira kiujumla, fadhila zake, maana yake. Sasa tuzidi kuelewa maana yake pia katika hadithi. Kuna hadithi inayosema ya kwamba ya Imam Ali alayhi salam anasema as-sabru thamaratul iman, ya kwamba subira ni matunda ya imani, ni athari inayopatikana na kutokana na imani. Mwenye imani ndio huwa na subira, na ukifanya kinyume chake, asiyekuwa na subira maana yake ni kwamba hana imani, imani yake ina kasoro. Na pia anasema ya kwamba Imam pia Ali alayhi salam anasema as-sabru fil umuri bimanzilati ar-ra'si min al-jasadi, subira katika mambo yote kiujumla, fil umuri kwa ujumla, bimanzilati ar-ra's ni kinachukua, subira inachukua nafasi ya kichwa, min al-jasad, katika kiwiliwili. Fa in faraka, na ikiwa nini kichwa, yani subira hii ikikosa, faraka ra'sul jasad, samahani, kichwa kikikosa kupatikana kwenye mwili, kikitengana na mwili, fasudal hasad jasad, kiwiliwili kitaangamia, yani mtu hawezi kutembea bila kichwa. Wa idha faraka al-sabru al-umur fasadatil umur, na mambo yote yakikosa subira basi mambo yote yanaharibika. Imam Sadiq pia anasema ya kwamba as-sabru ra'sul iman, kama vile tumesema ya kwamba thamaratul iman ni sabr, na hii pia inaunganisha, inasema ya kwamba subira ni kichwa cha imani. Kwa hivyo ikiwa mtu hana subira, basi imani yake ni kama kiwiliwili bila kichwa. Vile vile anasema ya kwamba Imam Ali, ayuha nnas alaykum bisabr fa innahu la dina liman la sabra lahu, jilazimisheni enyi watu kuwa na subira, kwani asiyekuwa na, fa innahu la dina liman la sabra lahu, hana dini asiyekuwa na subira. Utapomuona mtu hana subira, mshuku katika imani yake. Unapotaka kuchagua mtu ambaye anafaa mwenye imani, mwangalie, mfanyie mtihani tu katika mambo ya subira. Akikosa subira, basi utajua imani yake ina shaka ndani yake, ina udhaifu ndani yake. Na tukiuliza subira hii inapatikana vipi, miongoni mwa njia na sababu zinazoleta subira ni jambo hili ambalo pia ndio muhimu sana, ambalo pia kwa lugha nyingine utaileta ni imani, lakini kwa lugha nyingine utaelezea kwa njia hii. Anasema pia Imam Ali anasema aslu sabri husnul yaqini billah, asili ya subira ni kuwa na yaqini nzuri kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anakosa, unapokuwa huna yaqini na Mwenyezi Mungu, ndio utakuta unarukaruka huko huku huko, hakuna kitu unachoshika, kwa sababu imani yako kwa Mwenyezi Mungu ni dhaifu, yakini yako ni dhaifu. Unapotaka kuwa na subira, basi inabidi kwanza ujikuze katika yakini. Na yakini hukuzwa vipi? Kwa maarifa, kusoma na kuamini kile unachofahamu, ima kwa dalili au kwa njia zozote zile. Unapopata maarifa yale na ukafikia yakini, basi utaweza kufikia sifa ya subira. Kwa hivyo subira ni kitu muhimu katika mambo yetu yote ya kila siku, katika shughuli zote. Tukiendelea bado kuhusiana na mazungumzo ya kijumla kuhusiana na subira, ni kwamba Imam Ali pia anasema katika hadithi nyingine, likulli ni'matin miftah, kila neema ambayo unaipata ina funguo zake, wa mighlaqun, na ndio hiyo hiyo ya kufunga, kifungio na kifungulio, na miftah wa mighlaq, fa miftahuhu as-sabr, funguo zake zenye kukufungulia mambo yako, neema yoyote ile unayotaka niwe na subira.
Hilo ni sharti kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huwezi kupata neema yoyote bila subira. Wewe unataka mtoto leo, unafikiri utampata leo leo? Mwanzo kuna taratibu zile, usubiri katika mambo yale, upiganie mpaka uweze kupata mke. Haya, mtoto naye akipatikana, akiwa mke akiwa mjamzito, inabidi usubiri siku zile zote na mambo yote ambayo yanahitajika utayarishe, na mpaka kusubiri siku ya mwisho inabidi ile neema uisubirie. Neema pia unatafuta mali, unataka afya, inabidi ufanye subira katika mambo yote. Kwa hivyo subira, neema asili ya mlango wake, funguo zake ni hizo. Ukikosa basi. Na inasema samahani, wa mighlaquha alkasal, na kifungaji chenye kufunga neema ikawa neema tena haibaki ni nini? Ni kuwa mvivu. Watu wavivu neema hazikai mikononi mwao. Mwenye kutaka elimu inabidi awe na bidii, awe asiwe mvivu. Ukiwa unataka elimu hii neema, inabidi usiwe mvivu, usubiri katika kudhalilika mbele ya watu, mbele ya amri za watu, ukafanywa kama mtoto, kama mtumwa, ndio uweze kupata nukta moja ya ilmu. Ukitaka mali pia vile vile, mvivu hafanikiwi. Mtume anasema pia kuhusiana na katika nyanja nyinginezo za ambazo zinahitaji subira. Tumesema kiujumla kila kitu kinahitaji subira, lakini sasa kuna kitu pia ambacho sasa pia tunataka tuingie polepole kwenye maudhui yetu ambayo ni ya kuhusiana na Imam Hussein. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba salawat hakuna, an-nasru ma'a sabri wal faraj ma'al karbi wa inna ma'al usri yusra. Hizi ni kaida ambazo nyinyi mnaenda kusoma kaida za usul, mnaenda kujifundisha kaida za nini, za falsafa, mnaenda kujifundisha kaida za nini, za mantiki. Hapa kuna kaida za maisha ambazo Mtume anatupatia. Chukua hiyo kaida itumie. Hii kaida usisahau. Kanuni inasema, na tena anatilia mkazo, anasema an-nasru ma'as-sabr, nusra na ushindi ni kwa subira. Huwezi kupata ushindi bila subira. Utatoa wapi? Haiwezekani, ni vitu havitengane, ni sharti. Jambo la pili, walfaraju ma'al karb, faraja haiachani na nini? Na dhiki. Alkarb, dhiki. Dhiki na faraja zinaenda kwa pamoja. Baada ya dhiki unapata faraja. Wa inna ma'al usri yusra, na hakika penye uzito, penye wepesi pana uzito. Usitaraji kupata wepesi bila uzito, na usitarajie kupata uzito bila wepesi. Hizi ni kaida ambazo ni muhimu katika maisha, ambazo ikiwa tutazitumia katika kila sehemu hatutakuwa na shida katika maisha yetu. Tukiuliza swali moja, je, subira, wenye subira wana alama? Tunaambiwa munafiqina wana alama, sijui nani wana alama. Je, wenye subira wana alama zipi? Mtume anatuelezea na maneno yake kama wasemavyo ni jami'ul kalim, yani maneno machache mafupi yanakusanya mambo mengi ndani yake na ufafanuzi mkubwa ndani yake. Anasema ya kwamba alamatu sabiri fi thalathin, mwenye subira alama zake ni kwamba yuko katika mambo matatu. Mambo haya matatu ndio alama ya subira. Awaluha an la yaksul, yani kwamba jambo la kwamba si mtu mwenye kufanya uvivu. Wathania an la yadhjur, na pili ni kwamba si mtu mwenye kukasirika, kughadhibika. Wathalitha an la yashku rabbahu azza wajal, na jambo la tatu ni asimshtaki Mwenyezi Mungu kwa watu, kwa binadamu. Kwa hivyo tunakuja pia kuelewa kwa upande huu ya kwamba subira tofauti na intidhari pia ni hii, ni Kwamba mtu anaweza kukaa sasa hivi ameambiwa subiri na daktari kwa mfano, kaa hapa subiri daktari, yani ngojea, yani kwa lugha iliyo sahihi zaidi ni kwamba ngojea daktari atakuita. Sasa mtu akakaa pale anangojea, inabidi akae labda saa nzima au masaa mawili akangojea. Lakini subira itakuwa wapi? Atakapokuwa halalamiki, hashtaki, sijui imekuwa hivi, akasirike, agombane na wale watu na nini na mengineo, kama uvivu pia uonekane katika shughuli zake zile. Sasa hii inatuonyesha tofauti ya subira na nini na intidhar. Sasa tukiangalia sifa ya subira katika, kama kwa sababu tunasema ya kwamba tunataka kuingia kwenye maudhui yetu ambayo ni husiana na siku ya leo, ni kwamba tunakuta kitu ambacho sifa iliyodhihiri sana sana katika Karbala na msafara huu wa Imam Hussein, sifa kubwa ambayo ilidhihiri ilikuwa ni sifa ya subira. Tunamuona Imam Hussein ana sifa nyingi, ndiyo ibada na uchamungu na watu wake pia wako na, lakini sifa ya subira ndiyo sifa ambayo iliyodhihiri toka mwanzo wa safari yake mpaka mwisho. Na utakuta ya kwamba kuna sehemu zile ambazo zinaonyesha ya kwamba Imam Hussein na watu wake walipambika na sifa hii. Na pia sifa hii ya subira ni sifa muhimu sana, ya kwamba kiasi kwamba imamu mwenyewe hawezi kuwa imamu bila kuwa hana subira. Subira yake tunaonyesha kwenye Qur'an, sharti la uimamu ni kwamba awe ni mwenye subira, kama vile aya inasema waja'alnahu minhum a'immatan yahduna liamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Yani waja'alna minhum a'imma, na tukajalia miongoni mwao maimamu, yahduna biamrina, wakawa wanaongoza watu kwa amri yetu, sio kwa amri yao, kwa amri yetu. Lamma sabaru, walifikia daraja hii waliposubiri, wakafikia subira. Hii sifa walipoipata ndio wakafikia daraja ya nini? Ya uimamu. Tuongeze pia, tunakuta pia mitume ambao wanaitwa ulul azm, sifa miongoni mwa zilizo ambazo zinawafanya kuwa wao ni mitume walio rusul ambao wameteuliwa juu ya marasuli wengine wote, ni sifa ya nini? Ya sabr. Fasbir kama sabara ulil azmi minar rusul. Hiyo ndio iliwafanya wakafikia. Lau kama hana subira hawezi kuchukua jukumu la uimamu, kubeba majukumu haya Mwenyezi Mungu anataka subira. Na sisi ambao ni talaba tulabul ulum, tukiwa hatuna hii sifa basi hatustahiki kuwa wanafunzi, kwa sababu alulama warathatul anbiya, sisi ni warithi wa mitume. Kwa hivyo inabidi mtu awe na sifa ya hali ya juu, yani subira ya hali ya juu. Ikiwa muuza, yani mtu mwanabiashara, tutampata ana sifa ya subira katika kutafuta riziki yake, sisi tunafaa kuwa na subira zaidi. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuna sifa ya mitume. Tukiendelea tunaona pia Imam Hussein baada ya kuwa sharti ni hilo, na pia tunaona pia katika nini matokeo ya Karbala tunapata ya kwamba yeye sifa kubwa ambayo pia alikuwa nayo ni hiyo, mpaka tunapata katika zile ziara Imam Sadiq alayhi salam anamzuru babu yake na kumzungumzia kwa sifa hizi, anasema ya kwamba wasabarta ala al-adha fi jambi muhtasiban hatta ataka al-yaqin. Anasema na ulisubiri maudhi fi jambi, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa muhtasiban, sio subira tu hivi, ukiwa unaweka nia ya kwamba unatarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ataka al-yaqin, mpaka mauti yakakufikia. Subira anasifiwa. Tuone pia ana sifa ya juu zaidi kuliko hata watu wengine wote.
Kiasi kwamba hata malaika wenyewe wanashangazwa na subira yake. Vile katika riwaya ziara pia vile inaendelea inasema, waqad ajibat min sabrika malaikatu samawat, na malaika walishangazwa, malaika wa mbinguni walishangazwa, walistaajabishwa na subira yako. Ilikuwa subira ya hali ya juu mpaka malaika wenyewe wanashangazwa, yani hawajaona mtu mwenye subira kama huyu. Tutaona ni vipi, daraja gani alikuwa amefikia, ikiwa tutaweza kufahamu kidogo kiwango kile cha daraja yake aliyofikia. Imam Hussein, sharti la majeshi wake, masahaba wake na wale waliokuwa pamoja naye, sharti ambalo aliwaekea lilikuwa ni sharti la subira. Ikiwa una subira njoo, ikiwa huna subira baki. Sikia maneno yake, anasema ya kwamba, anasemaje? Anasema ayuhan nas, enyi watu. Na hazungumzi, yani kuonyesha kutokana na kauli yake, anazungumza hata na wasiokuwa Waislamu, yani kwamba hata yule ambaye kama vile Wahab ambaye alikuwa ni Mkristo pia anazungumziwa, ataingia kwenye kundi hili. Ayuhan nas, enyi watu, faman kana minkum yasbiru ala haddi sayf wa ta'ni al-asinna falyakum ma'ana wa illa falyansarif. Anasema enyi watu, man kana minkum yasbir, yule ambaye ana nguvu ya kusubiri. Kusubiri nini? Ala haddi sayf, ana subira ya makali ya mapanga, anaweza kusubiri kukatwa na akasubiria. Basi wata'nil asinna, na kudungwa kwa mikuki, faliyakum maana, basi asimame twende pamoja katika vita hivi. Wa illa falyansarif, na asivyo basi naondoke aende zake. Sharti kubwa ni subira, kwa sababu kama tutakavyoona watu wale walivyopigana walikuwa kweli wana sifa hii, na ndio sababu imamu akawaita ya kwamba ni aufia na walio kheri kabisa kuliko watu wote. Hakuna kama hawa katika umma wa Kiislamu, au tangu viumbe walivyoumbwa mpaka sasa hakuna yule ambaye ana sifa, amefikia sifa kama hii. Sasa tuone mfano, tukiangalia kidogo kwanza mifano, tuangalie miwili mitatu katika maswahaba, subira yao. Tunaona ya kwamba Imam Hussein alipowakusanya katika usiku kama wa leo, akawaambia kwamba usiku umeingia, giza hilo, na yule ambaye anataka aondoke, wananitaka mimi, hawana haja na mtu mwingine. Mtu ambaye anataka na aondoke basi aende zake. Basi kila mmoja ambaye alikuwako pale katika masahaba walizungumza, kila mmoja akawa anaonyesha vile alivyo na sharti lile amelitimiza. Kuna Zuhair ibn al-Qain akizungumza kumwonyesha imamu ya kwamba yeye yuko na sifa zile zinazostahiki na pia hataki kumwacha imamu. Alisema ya kwamba mimi natamani lau kama hata nitauliwa mara 1000, yani nauliwa nafufuka, nauliwa nafufuliwa, ni nifanye hivi kwa njia hii, niwe nimekuhifadhi wewe na familia yako na watoto hawa, basi ndio furaha yangu. Yani anaonyesha kifo kwake si kitu, yani yuko tayari hata kufa, sharti ile la kukatwa hamna shida. Tunamkuta pia watu kama Habib ibn Madhahir akawa anazungumza, anasema ya kwamba mimi niko tayari hata kama nitauliwa, mwili wangu uchomwe, majivu yangu yapeperushwe, ni hali yangu pia irudi vile vile, ifanyike hivi mara 70, mimi niko tayari kufanya hivi mpaka nitakapo fariki. Nitajaribu kufupisha mazungumzo yangu ndio tuweze kufikia. Kuna nimepatiwa dakika 10 naambiwa. Ni kwamba kufatana na nini, tukiangalia hao ni wawili katika mazungumzo. Sasa tuone katika vitendo, tunaona kwamba ilipofika wakati wa swala kuna Ilipofika wakati Imam ma salli ala Muhammad wa Imam Hussein aliwaamrisha katika kuswali, akawaweka watu kadhaa wawe ndio wenye kuswali na wengine wakawa wakapatiwa jukumu la kuchunga, kuwahifadhi na kuwachunga na kuchunga nini wale maadui wasije wakawavamia. Basi wakasimamisha swala, Zuhair ibn al-Qain na mwingine alikuwa akiitwa Said wakasimama. Basi ajabu ni kwamba huyu mwenye ambaye anaitwa Said, kupigana kwake, yani wale walipokuwa akija kuvamia, yeye alihakikisha ya kwamba hakuna mshale wala mkuki utakaompata Imam Hussein. Yeye alikuwa akizuia kwa mwili wake, mshale ukija anaweka kifua chake, mara kichwa chake, mara mkono wake. Ni nani anaweza kufanya hivi ila mtu mwenye subira na asiyejali? Na ilipatikana ya kwamba nini, baada ya kuwa ameanguka chini na akazungumza na imamu, ilipatikana ya kwamba na majeraha chungu nzima ambayo alikuwa nayo ya kutokana na nini, na kupigwa na mikuki na mishale. Sasa huo ni mfano. Tuangalie mfano mwingine ambao sasa si mfano wa katika zama hizi. Imam Hussein anawazidi hata baadhi ya watukufu. Subira yake inashinda, bali si yetu, hata walioshiriki katika vita vya Karbala wanashinda hata waliotangulia katika watu watukufu. Nani kwa mfano tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuotesha Nabii Ibrahim alayhi salam, akamwambia kwamba, akamuonyesha kwamba huku anamchinja mwanawe Ismail. Akaona mara kadhaa mpaka akafikia yakini ya kwamba hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akafanya nini? Akamwambia mtoto wake, akamuita mwanawe, akamwambia mwanangu, aya inayosema inni raaitu anni adhbahuka madha tara, akasema ya kwamba mimi nimekuona ya kwamba ninakuchinja wewe, utasemaje? Unasemaje? Maoni yako ni kuhusiana na jambo hili, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Yule akasema kwamba ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, kwamba fanya chochote kile unachoamrishwa, mimi utanipata katika wale wenye subira. Sasa tuone subira yake ilipofika ni kitendo hiki kufanyike ambacho alipata sifa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba ilipofika akachukuliwa na baba yake, wakaenda sehemu. Baba yake kwanza hakutaka kumficha, ndio akamwambia hivyo awe ataridhia, na yeye alikuwa anajua ni amri ya Mwenyezi Mungu. Basi walipoenda wakatoka na mama yake Hajar hakujua wanaenda wapi, akafikiri wanaenda kuchukua kuni, kutafuta kuni. Basi walipofika huko akamwambia, baba yangu, ili mambo yaende sawa, chukua kamba unifunge vizuri mikono yangu miguu yangu kabisa, ili nisije nikapatwa na kufadhaika, kufadhaika na nini, nikawa labda nitakakosa kufanya vile. Alafu kisha nguo zangu hizi zitoe, ili ukienda umpatie mama baadaye asione damu akaathirika baadaye akawa akinikumbuka au akipata ye. Alafu kisha pia vile vile nifunge macho yangu, ndio yale usije kufadhaika, tusije tukafadhaika pia. Sasa ikawa nini, mambo yakafanya. Alafu kisu akaambiwa kichonge kabisa, kitie makali kabisa, akakitia makali kabisa, ikawa ndio basi alipofanya vile na akachukua akawa na kikata, malaika Jibril akaja akakigeuza, badala ya kuwa kwa makali yake kikawa kwa upande huu mwingine. Sasa badala yake hakikumkata. Alafu baadaye ndio yule akatolewa akawekewa nini, kondoo ambaye ametokana peponi. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahim, kad saddakta ru'ya, umetekeleza nini ndoto yako. Alafu kisha akamwambia aya vile inasema wafadainahu bidhibhin adhim, na tukamfanyia fidia Ismail kwa dhibhin, dhabiha au kafara ambaye ni kubwa zaidi, kubwa sana, adhimu. Kwani kwa sababu ilikuwa imetoka peponi na ni kondoo yule. Sasa tuone hizi hali ambazo yuko nazo. Yeye alikuwa hata alitumia kisu kikali Ndio asifanye nini, asisikie uchungu, akikatwe shingo lake likatwe. Pili pia tunaona anafungwa kamba, na hizo hali zote ndio alikuwa na subira na akasifika na Mwenyezi Mungu na katika minasabirin. Lakini tumuone Imam Hussein, subira yake ilikuwa vipi? Subira yao, hata subira ya hawa wengine. Bibi Maryam alayha salam, ambaye ilipofika ni wakati wa kuzaa, alisema vipi? Ya laitani mitu kabla hadha wa kuntu nasiyan mansia. Anasema laiti ningekuwa nimeshakufa kabla hapa na nikawa ni kitu ambacho kimesahaulika. Machungu yale ya uzazi. Subira yake ilikuwa nzuri. Lakini hebu angalia Bibi Zainab alipoambiwa ya kwamba hebu ona vile Mwenyezi Mungu amemfanyia nini ndugu yako, akasema mara aina illa jamila, hatukuona ila mazuri. Hakulalamika. Pili, tunaona pia ilipokuwa baada ya kuwa amefariki Imam Hussein, na walipokuwa wakipitishwa pale, alienda akamchukua Imam Hussein, kiwiliwili chake kimekatwa kichwa, kimekatakatwa vipande vipande, kimejaa damu. Yeye alikuja akakiinua kichwa kiwiliwili kile, akasema Allahumma taqabbal hadha alqurban, ewe Allah pokea nini hii kafara ambayo tumeitoa. Hakulalamika. Subira maana yake ni kwamba usiwe na shikaya, usiwe na malalamishi, usiseme lolote. Kama yule vile mfano huyu ambao tumetoa, alikuwa akiweka mkono wake, mguu wake, kichwa, nini, na wala halalamiki, yeye ameridhia. Hiyo ndiyo subira. Subira katika uwanja wa Karbala umedhihiri, Imam Hussein ameonyesha, wanani wake, wafuasi wake wameonyesha, na pia maisha ya baadaye. Ziara ya Imam Hussein haikosi, ina mafunzo ya subira. Wewe ukiwa unataka kwenda kumzuru Imam Hussein ujifundishe subira. Kuna mafunzo ya subira kule. Inabidi tusubiri mambo mengi ambayo tunayapata. Mtu yule ambaye anafanikiwa katika ziara ya Imam Hussein na 40 kwa mfano Imam Hussein, ni yule ambaye anaenda akikumbana na matatizo halalamiki, hatii ishkalati, malalamishi yasiyokuwa nini, ati kwa nini matatizo, kwa nini wengine wanatembea hivi wanakuwa hali nzuri, kwa nini sijui nini, kwa nini tulale hivi, kwa nini tule hivi, kwa nini gari sijui. Mambo mengi haya ni lazima. Mtihani huu mkubwa ambao huko, kwa sababu si mtihani tu, ni darsa yani. Katika ziara ya Imam Hussein sifa iliyoko kubwa ni kwamba ni tujifunze subira. Hayo ndio mafunzo makubwa ambayo tunatoka nayo katika nini, mafunzo ya Imam Hussein katika vita na katika huko. Na tunaona pia aya inasema fa in kana minkum 20 sabirun yaghlibu 200, mkiwa na watu 20 wenye subira watawashinda watu 200. Yani silaha kubwa ni subira katika vita. Ikiwa huna subira umeshindwa, umeshashindwa tayari hata kabla vita vijaanza. Lakini yule mwenye subira, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratin biidhnillah. Hivi vikundi vyenye kushindwa na vikundi vidogo vikubwa hivi vinashindwa kwa ajili ya sifa ya subira. Sasa tuende Karbala tuone subira ya Imam Hussein. Mwanzo kabisa tunaambia kwamba haifai kamwe kulia, kufanya kinyume cha subra ni aljaza. Haijuzu kufanya jaza. Kwa nini? Katika msiba. Msiba kinyume cha subira ni jaza. Tunaambia mtu anapofariki tunatakikana kufanya subira, na mtu akikosa kufanya subira atakuwa amefanya jaza. Jaza ni nini? Jaza ni kushtakia, kulalamika, kupiga kifua, kupasua nguo, na ukasema ya kwamba kwa nini wameuawa, afadhali mimi ningeuawa, na mambo kama hayo. Lakini tunaambiwa Imam Sadiq alayhi salam anasema kullul jaza wal buka makruh. Jaza yani kutokuwa na subira na kulia ni makruhu katika msiba. Siwa aljaza wal buka ala al-Husayn, ila tu kufanya nini jaza na kulia kwa ajili ya Imam Hussein alayhi salam. Sasa Vipi sisi, yani tunaambiwa kwamba tumlilie Imam Hussein, tufanye jaza, tusiwe na subira, yani tusiwe na subira, yani kwamba tusikose kutoa sauti, makelele, tupaze sauti, tuangue kilio na kuonyesha nini, njia zozote zile za kuonyesha kwamba tuna msiba. Imam Hussein peke yake ndio tumeruhusiwa kufanya vile, wengine hatujaruhusiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa msiba wake ulikuwa mkubwa sana sana, kiasi kwamba tunaona hata Imam alayhi salam, Imam al-Hujja ajalallahu farajahu sharif, ma salli ala Muhammad wa ali, kulia kwake kwa ajili ya Imam Hussein anasema nini katika ziara? Anasema fala andubannaka sabahan wa masaan, basi nitakuwa nikikulilia. Anadbu au nudba ni kilio cha kusifia, yani unalia na huku unamsifia mtu ambaye unamlilia, tofauti tu na bukaa. Bukaa ni kulia tu, na wala ni kulia kwa sauti, na kuna mengineo. Sasa hii mtu kulia kwa ajili ya Imam Hussein, Imam kumlilia Imam Hussein, anasema ya kwamba fala andubannaka sabahan wa basaan, kila siku asubuhi na jioni nitakuwa nikikukililia na kukusifia. Wala abkianna alaika badala dumu'i daman, na nitakudilia badala ya machozi nitakulilia damu. Yani kifuko kile ambacho ni cha machozi kinakauka, kitu kinachotoka sasa ni damu. Imam amelia kwa ajili, kwa sababu ya nini? Cheo chake kilikuwa kikubwa na msiba ambao walikuwa nao ni mkubwa sana, na yeye alivumilia mambo yote, na tunaambiwa laqad adhumatir raziya wa adhumatil musiba, yani msiba wa Imam Hussein ulikuwa ni mkubwa sana, na mbingu na ardhi zikawa zimetoka. Turudi Karbala kwa mawili matatu kwa ajili ya kukumbuka yale yaliyojiri. Ni kwamba Imam Hussein katika siku ya Ashura salawatullahi wasalamu alayhi, msiba uliopatikana ulikuwa mkubwa sana. Imam Hussein alayhi salam, subira yake ilikuwa ni nzito. Watu wake wameuawa akiwaona, amewaona masahaba wake Burair, amemuona Habib, vile walivyokuwa wakiuawa, wengine wakikatwa vichwa mbele yake, wengine wakipigwa mishale, na wengine hali tofauti tofauti, mpaka kufikia mwanawe Ali Akbar ambaye alikatwa iraban iraban, alikatwa vipande vipande, akawa baada ya kuwa amepigana akarudi, akawa hana maji, anaomba maji, kiu kimemzidi. Aliporudi kupigana mara ya pili, kwa bahati mbaya ikawa kuna mmoja alimpiga, akawa farasi wake akawa amechanganyikiwa, akawa anaelekea upande wa majeshi, na alipofika kule wakamzingira wote, na ikawa wanamkata kwa panga zao vipande vipande, wakamkata iraban iraban. Imam Hussein yote aliyaona haya na akiwa akisubiria mpaka kufikia ndugu yake Abul Fadhl al-Abbas, mpaka kufikia huyo Abul Fadhl al-Abbas. Inasemekana baada ya kuwa amefariki siku ya tatu, mahali wakati alipokuwa akizikwa, wale Banu Asad walipokuja, walipokuwa akijaribu kumuinua, wanasema ya kwamba walikuwa wanashindwa. Mwenye mpokezi wa maelezo haya ya historia anasema ya kwamba mwili wake ulikuwa umekatika vipande vipande, walikuwa kila wakiinua kipande hiki kipande kingine kinaanguka, wakishika upande huu kipande kinaanguka, mpaka walishindwa. Mpaka alipokuja Imam Ali Zainul Abidin ndio alikuja, ndio wakamzika Imam Hussein alayhi salam. Katika muda wake wa mwisho, baada ya kuwa watu wote wamefariki, akawa anatoka akaenda ni mwenye kupigana. Walipigana vita vikali sana, akawa imamu anawashambulia Na huku pia wanamshambulia kiasi kwamba akatenganishwa na familia yake. Baada ya muda tena akawa ameweza kutoka. Imamu Hussein baada ya kuwa wameona amewazidia sana, walifanya nini? Kuna mambo mazito kuyaelezea. Kuna waliamua kumpiga kwa upande wote, wakasema kwamba huyu mtu hawezi kushindika, basi tumpige mishale. Ikawa wakampiga watu karibuni zaidi ya watu 2000, 4000 takriban, wakawa wote wamemwelekea Imamu Hussein na kuelekeza mishale yao, na ikawa imetupwa. Hebu fikiria mtu ambaye yuko katikati, mishale 4000 inamuelekea, mwili wake utabaki vipi? Mwili wake utabaki vipi? Inasemekana alikuwa na mishale chungu nzima ambayo ilimuingia yeye, akawa ameshindwa, amewezwa, amekuwa dhaifu. Mara mmoja akaja akampiga kwa jiwe kwenye kichwa chake. Imamu akachukua kitambaa, nguo yake, akawa anajipanguza nayo, lakini ghafla akiwa anajipanguza, mara mwingine akampiga kwa mshale ukaingia kwenye moyo wake, ukaingia mpaka kwenye moyo wake. Imamu akavuta ule mshale ukawa una incha 3 hautoki, kuvuta kwa mbele haiwezekani, ilibidi ausukume, ukawa akautoka upande wa nyuma. Damu zikawa zinamwagika, zikawa zinabubujika kama mfereji. Akachukua mikono yake na kuweka kwenye kifua chake, zile damu akazichukua akazitupa juu mbinguni. Wanasema kwamba hakuna tone hata moja lilimwagika chini. Alafu akachukua mara ya pili akajipaka kwenye uso wake. Akiwa ametulia hivi, akawa anamuomba Mwenyezi Mungu na kusema kwamba ewe Allah, shuhudia kwamba wanamuua mwana wa binti ya Mtume ambaye hakuna mwingine hapa duniani ila yeye, kwenye ardhi hii ni yeye tu. Akiwa anazungumza hivyo, mara mwingine akaja akampiga kwa upanga kwenye kichwa chake. Upanga ukaingia mpaka kwenye kifuniko cha kichwa chake, akawa damu zinamtoka. Wakamwacha kwa dakika chache. Imamu akaenda akaomba nguo na kitambaa, akabadilisha, akafunika kichwa chake na kupaka na kuweka kitambaa kichwani chake na kuweka kofia nyingine. Alafu kisha akarudi tena kwenye uwanja. Uwanjani walipomuona tena wakampiga tena, wakakusanyika tena kwenye mishale na mishale, wakamtupia mishale yao, ikawa inamuingia mpaka akawa mwili wake ukawa ni kama nungu nungu. Shimri akaja akawa anamtukana. Alafu ghafla mtu mwingine akatokea akampiga kwenye mgongo, na mwingine akampiga kwenye mkono wake wa kulia kwenye bega, akadondoka chini kutoka kwenye farasi na kuanguka kwa shavu lake la kulia. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin.